Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya ujumbe ambao unaihusu familia ya Diamond Platnumz, Hamisa Mwana Mobeto na Diamond Platnumz mwenyewe. Dada amekuja kutusanua mambo mazito ambayo tulikuwa tuyafahamu. Mimi mwenyewe nilikuwa siyafahamu. Anatuambia kwamba Hamisa Mobeto alitaka kujiua kisa Diamond Platnumz. Ulikuwa unalifahamu hilo kwamba Hamisa Mobeto alishawahi kutaka kujiua kisa Diamond Platnumz? Mange amekuja anakuanika ukweli huu kuhusiana na mahusiano haya ya Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla. Ameposti picha ya Hamisa Mobeto, akaposti picha ya Diamond Platnumz na familia ikiwepo hapa Esma Platnumz na watu wengine, na kuja kuandika moja ya ujumbe ambao umenifanya nishangae sana. Ujumbe huu umenishangaza sana. Dada alianza kwa kusema kwamba kisa Diamond Hamisa alitaka kufa. Kisa Diamond Platnumz, naambiwa Hamisa Mobeto alitaka kufa. Hilo ulikuwa unalifahamu kwamba Hamisa Mobeto alitaka kufa kisa Diamond Platnumz? Amekuja akaelezea mambo marefu sana. Amekuja kuelezea kwa undani kabisa kisa hiki. Kama unataka kufahamu kwa nini Hamisa Mobeto alitaka kujiua kisa Diamond Platnumz, basi ungana na mimi tuwe pamoja mpaka mwisho wa ujumbe huu ambao umeandikwa na dada wa taifa, waraka wa amani huu. Alikuja akaanza kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengi sana maarufu, ila amewahi kupenda mara moja tu kwenye maisha yake, na mwanamke ambaye alibahatika kupendwa kupitiliza na Diamond Platnumz ni mwanadada Hamisa Mobeto. Oh, mwanamke ambaye amebahatika kupendwa mpaka kupitiliza basi ni mwanadada Hamisa Mobeto. Wewe ulikuwa unalifahamu hilo kwamba Diamond Platnumz amewahi kupenda mara moja tu? Tuendelee kufuatilia kisa hiki. Akaendelea kwa kusema kwamba licha ya Diamond Platnumz kuzama kabisa kwa Hamisa Mobeto, shida ilikuja, familia nzima ilianza kumchukia Hamisa kwa kuzani kuwa mwanadada huyu anapendelewa sana na ndugu yao. Si mnajua mambo ya wakwe na mawifi. Wakafanikiwa kujenga chuki Diamond Platnumz na Hamisa Mobeto wakaachana, jambo lililowapa furaha sana ndugu wa Diamond Platnumz, ila lilimtesa sana Hamisa Mobeto hadi likaharibu mwenendo mzima wa afya yake, kukonda sana kwa mawazo hadi kuhofia kumpoteza ulimwenguni. Yaani familia ilipoingilia kati na kufanya wawili hawa waachane, basi ni jambo ambalo liliwafurahisha familia, ila lilimtesa sana Hamisa Mobeto, kupelekea kukonda sana na kupoteza mwelekeo wa afya yake na kuhofia kupoteza maisha kabisa. Akaendelea kwa kusema kwamba wengi wanadhani Diamond Platnumz amempenda leo, kesho Zari the Boss Lady. Wengi wanafikiria Diamond Platnumz alizama kwa Zari the Boss Lady. Hilo jambo sio kweli. Moyo wake leo na kesho upo kwa Hamisa Mobeto. Moyo wake leo na kesho upo kwa Hamisa mwana wa Mobeto. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Na hayo maneno ya Diamond Platnumz kwenye social media ni hasira tu kwa kuona Hamisa amesha move on na anapata wanaume wengine, huku moyo wake bado huku moyoni mwake bado hajatoka. Yaani maneno ambayo Diamond Platnumz huwa anazungumza kuhusu Hamisa Mobeto, familia ya Diamond Platnumz inazungumza kuhusu Hamisa Mobeto, naambiwa ni kwa sababu tu Diamond Platnumz haja move on. Moyoni kwa Diamond Platnumz bado Hamisa yupo na Hamisa Mobeto amesha move on. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Hilo lilikuwa nalifahamu kwamba Diamond Platnumz aliwahi kupenda mara moja tu na aliyempenda ni Hamisa Mobeto. Jambo ambalo mashabiki mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa dada. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba endelea kujipa moyo, aliyependwa ni Zari, Hamisa huyo hakupendwa hata siku moja. Hamisa alikuwa na fichwa fichwa kama bangi, leo tuambie alikuwa anapendwa. We, tutolee ujinga wako dada. Lakini bora hata ungesema Alimpenda Wema. Bora hata useme kwamba Diamond Platnumz alimpenda Wema Sepetu na sio Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wema ndo alipendwa, tutolee ujinga wako hapa, kwenda huko dada. Lakini mimi nakubaliana na wewe. Mimi nakubaliana na wewe. Huyu hapa amekuja akakubali ujumbe huu wa Mange Kimambi, ujumbe huu wa dada, akaja akanyosha kabisa akisema kwamba yeye anakubaliana naye, lakini waliwahi mpenda Wema na sio Hamisa Mobetto. Unaambiwa aliyependwa zaidi, aliyopendwa kupitiliza basi ni Wema Sepetu na sio Hamisa mwana wa Mobetto. Je, wewe kuhusu ujumbe huu unazungumza nini? Unazungumza kipi? Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Tukiwa mwishoni mwishoni mwa mwaka, tumeanza Januari mpaka Disemba hii, tukiwa tumebakiza takriban siku kama 5 au 6 hivi kumaliza mwaka 2023, tuanze mwaka 2024. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametulinda, tumekuwa sote kwa pamoja.